Taanza kuzungumzia maana ya usalama barabarani. Cha pili, namna ya kutembea ukiwa barabarani. Cha tatu, namna ya kuvuka barabara. Cha nne, sehemu ya kuvukia salama kwako barabarani. Cha tano, jinsi mtakavyokuwa mnatumia vibao vile kuvushana wenyewe kwa wenyewe. Neno usalama barabarani ni barabara pamoja na watumiaji wa barabara ambao ni sisi binadamu, vyombo vyote vya moto, baiskeli, wavuta mikokoteni pamoja na wanyama. Alama ya kwanza. Alama ya pili ni kuonyesha kabisa kivuko cha watembea kwa miguu ambao ndo zebra. Ndio hivyo mnaitaga pundamilia. Mnaona lakini hii alama? Alama ya ngapi? Anaenda alama ya tatu. Njia mahususi wanasema ya kuvukia nini? Watembea kwa miguu.
Majukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kuzima moto, kuokoa mali pamoja na maisha, pia kufanya maokozi. Tunafanya majukumu mawili, kuzima moto pia na kufanya nini? Maokozi. Kwa endapo moto utakapotokea katika barabara au ajali itakapotokea barabarani, si mnaonaga ajali zinatokea barabarani na moto unawaka eh? Sisi ndo kazi yetu. Umetuelewa eh? Tunakuja kufanya nini? Kuokoa au kuzima moto. Jukumu la pili ni kufanya maokozi. Kufanya maokozi sio kazi ya polisi, ni kazi ya fire. Umenielewa eh? Kwa endapo mtakapoona ajali yoyote barabarani, mnapiga simu ngapi? Ah, sijasikia. Mmesemaje? 100? Kila mtu anaijua hiyo namba eh? Kwa endapo utakapoona ajali yote imetokea, mnapiga simu moja moja. Kwa endapo utakapoona moto barabarani, mnatumia maji, mnatumia mchanga na mablanketi mazito. Mmesikia eh?
Mnaliona limeandikwaje? Stop. Nini? Stop. Maana yake? Simama. Maana yake? Tunaenda neno go. Maana yake? Aendelee na safari, awe alikuwa na nini, pikipiki anaendesha au anatumia gari. Mmenielewa eh? Matumizi yake sasa. Pande Monica, nimefanyaje? Hapa sijakimbia. Nafanyaje? Napita taratibu. Mmeniona nafanyaje? Nafanyaje? Haya, niombe haya, tunafanyaje? Tunatumia kwenye zebra tembea. Tumefanyaje? Tumefanyaje?
Naitwa Hamis Mohamed Musa, natokea shule ya msingi Mbuo. Nimejifunza kwamba inapotokea ajali kama ya moto, kutoa taarifa kwa wakati, na kuhusu usalama barabarani, kuzingatia alama za barabarani na kupita upande unaohusika, na kwenye zebra unatakiwa tuangalie kulia na kushoto, tunaangalia kulia tena, kisha tukiangalia usalama, tukiona uko vizuri tunapita. Saidia kwamba tutakapopita barabarani mtajua kwamba sheria inaruhusuje kupita upande unaohusika na kwenye zebra kupita sahihi. Tutapiga namba 114.
Majina naitwa Rosina Daudi Mohamed. Nimejifunza usalama wa barabarani, nimejifunza kuzima moto kama sehemu ikitokea ajali ya moto, gari limeruka moto, nitapiga simu haraka iwezekanavyo, nitapiga simu ili waje kutusaidia kuzima moto. Nimejifunza nikiwa natoka safarini, nikishuka sehemu au nikitoka sehemu yoyote, nikifika barabarani, nikikuta alama ya zebra nipite kwa msingi, na nimejifunza kuangalia upande zote nipate usalama wa kupita barabarani.
Naitwa Mwalimu Yusuf Said Fumuka, mwalimu wa shule ya msingi Mbuo. Kwanza tunawashukuru sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na watu wa usalama barabarani kwa kutuletea elimu hii ya usalama barabarani, ikiwa ni maadhimisho ya siku maalum. Kwa hiyo watoto wameweza kujifunza alama za barabarani, lakini pia watoto wameweza kujifunza maana halisi ya usalama barabarani Na mambo mengine ya msingi ambayo tunashukuru kwa sababu yataweza kuwasaidia, hususani ikiwa shule zetu ni shule za zilizopo kando kando ya barabara. Hivyo elimu hii itawasaidia watoto katika kuweza kulinda usalama wao zaidi. Ili tuweze kupunguza ajali za barabarani, tunawaomba usalama barabarani wakishirikiana na jeshi la zimamoto pamoja na uokoaji. Elimu hii itolewe mara kwa mara kwa wanafunzi, hasa katika shule hizi zilizopo kando kando ya barabara. Inaweza ikasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuondoa kabisa hizi ajali ama kupatikana kwa kiasi kidogo sana.
Naitwa Mwalimu Arami, niko kwenye timu ya uhamasishaji na utoaji wa elimu ya usalama barabarani. Lengo la kutoa elimu ni kama tunavyojua kwamba siku hizi matumizi ya barabara yameongezeka kutokana na ongezeko la idadi ya watu, lakini pia vyombo vya moto. Kwa hiyo hii elimu inaenda kuwapa uelewa wananchi, hasa kwa sababu tumetembelea wanafunzi, au niseme wanafunzi pamoja na walimu, kwa ajili ya kuwaongezea uelewa ili waweze kutumia vizuri barabara bila kuathirika na ajali ambazo huwa zinatokea barabarani. Salama barabarani.